Rahisishwa baada ya kuhakikisha kwamba mambo mengi tunayafanya kidijitali, na ndiyo maana kama ulivyosema, umeona kwamba hatuna wateja wengi, watu wanajihudumia wao wenyewe kwa wenyewe. Lakini hata hivyo, kwenye msimu wetu huu wa Sabasaba tumeona ni vizuri tukawa na watu ambao wanahudumia wateja moja kwa moja wenye shida zao, kama kuna tatizo la tokeni.
Sorry, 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 sorry.
Hiyo kutokana na kwamba tumeshajiingiza katika masuala ya kidijitali zaidi, basi imetusaidia sana kupunguza foleni na msongamano wa wateja wetu ambao tunawahudumia, na ndiyo maana hawa walioko hapa wamekuja kwa sababu ni matokeo ya kuwepo kwa Sabasaba, na wanasaidia kwamba mteja anapokuwa na shida akiwa Sabasaba hapa anahudumiwa papo kwa hapo, huhitaji tena kwenda kwenye ofisi wala nini, kila kitu kiko hapa na
Kwa hiyo nikija kama nataka kuwekewa umeme na kuingia hapa
sekunde tu unahudumiwa hapa.
Na hiyo huduma ya kupiga papo kwa papo, kupiga simu kupitia namba 180, huduma ambayo ni bora kabisa, imejikita hasa kuhudumia wateja wa aina gani? Yaani unapiga simu kwa sababu ya kuunganishiwa au kuna huduma nyingine ambazo pengine ukipiga huduma ya kidigitali unarahisishiwa na hiyo namba 180?
Asante sana. Tuna aina kama tatu hivi za huduma. Ya kwanza ni kuunganishia mteja umeme. Hii huduma inapatikana ukipiga kwenye hiyo namba 180. Lakini cha pili ni kama tumeshakuunganishia umeme, tunatakiwa tuendelee kukuhudumia kama kuna tatizo la umeme limejitokeza. Kwa hiyo ukipiga hiyo namba ya dharura unaweza kupata hiyo huduma ambayo unaitaka uhudumiwe. Lakini kingine tuna huduma ya taarifa. Kwa hiyo ukiwa unataka taarifa yoyote kutoka kwetu, sisi tunakupa hiyo huduma kwamba tunakupa mahitaji yetu, matumizi yetu, nini tunachokifanya kama TANESCO. Kwa hiyo hapa tunazo huduma za dharura, tunazo huduma za kutoa taarifa, tunazo huduma mbalimbali ambazo mteja anapokuwa anataka maulizo yoyote ndipo anapoweza kupata bila kupiga simu.
Roda.
Lakini atakapokwenda kupiga simu ni pale ambapo anajihudumia mwenyewe.
Roda njoo. Sawa.
Na
Hawa hapa ambao wako hapa wanasaidia nini hapa?
hawa walioko hapa ndio wako tayari kabisa, unapokuwa na shida yako yoyote kuanzia sasa hivi wanakuhudumia, badala ya kusubiri upige simu kwenye ofisi zetu au uende kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo karibuni wawahudumie, kwa sababu wako tayari kuwahudumia kwa lolote lile ambalo unalitaka kupata kama huduma kutoka serikali. Karibu sana.
Sasa njoo mtu wa kamera tusaidie, tunapiga hiyo namba 180 hapa. Nipige kwanza hapa 180 tu. Meneja huko hapa. Mambo kwa ushahidi jamani, TANESCO. Sikia?
Inaangaza maisha yako. Welcome to TANESCO Call Center. TANESCO, we light up your life. Kwa Kiswahili bonyeza 1.
Nabonyeza moja.
English, press 2.
Anayepokea yuko wapi?
Anayepokea hayuko hapa, yuko kwenye kituo chetu kikuu cha mito kwa wateja kiko Ubungo. Ila hawa kwa tatizo la hapa Sabasaba wanakupa huduma yoyote badala ya kwenda kwenye kituo cha mito au kwenye ofisi za mikoa zinazotoa huduma.
Unajua kwa nini nilikuwa napiga hapa? Tulikuwa tunataka tupate ushahidi wa kile wanachokizungumza, lakini nimeona wana lugha mbili wanazozitumia. Kuna Kiswahili ukitaka Kiswahili, kuna Kiingereza ukitaka Kiingereza. Wewe ambaye pengine kwa namna moja ama nyingine Kiswahili kimekuta kushoto, kiuhalisia mmefanya vyema na tunawashukuru sana TANESCO. Dada, vipi wateja wanaofikia hapa, pengine changamoto zipi ambazo wanaziainisha au huduma gani msingi ambazo wanatamani kufahamu kutoka kwenu?
Zipo taarifa nyingi ambazo wateja wetu wanatamani kufahamu. Kwa mfano, wanataka kuunganishiwa umeme, mteja anataka ana nyumba yake mpya au ana nyumba mbili tatu, anataka kuunganishiwa umeme, lakini vile vile ana dharura, kuna waya umekatiza kwenye nyumba yake juu ya paa. Lakini vile vile tuna maulizo mengi kuhusiana na matumizi ya umeme, nishati safi ya kupikia, huduma zipi au majiko yapi ambayo yanafaa kutumia umeme. Zipo nyingi sana tunazozifanya.
Kaka pale tusaidie, gharama ni shilingi ngapi za kuunganisha umeme? Maana sisi tulipokutana na wale vishoka wakatupiga huko kati TANESCO mko na ofisi zenu ziko kila mkoa, kila wilaya.
Anaweza kaja mtu hapa anataka kujua gharama na utaratibu.
Kuunganishiwa umeme. Sahihi kabisa. Gharama zetu za kuunganisha umeme zinategemea umbali wa mteja alipo na miundombinu yetu ilipo. Kwa hiyo mteja ambacho anatakiwa kufahamu Kwanza, umbali kutoka kwenye nguzo yake mpaka kwenye nyumba yake kuna umbali gani? Ili kuweza kujua gharama, surveyor anatakiwa kufika site ili aweze kutambua ule umbali na vifaa gani vinahitajika sasa ili kuweza kupata gharama sahihi za kuingiziwa umeme. Umbali wa mita 0 mpaka mita 30 ni shilingi 320,960, lakini umbali wa mita 0 mpaka mita 70 ni shilingi 515,617. Pia umbali wa mita 0 mpaka 120 kutoka kwenye miundombinu mpaka kwenye nguzo, kwenye nyumba ya mteja ni shilingi 696,000. Kwa hiyo mteja anachotakiwa kufahamu, akifika hapa tunamuelezea sasa umbali uliopo kwake mpaka kufika kwenye nyumba yake ili kuweza kupata sasa gharama sahihi ni nini ambacho anatakiwa kulipia. Na pia kuna gharama tofauti kutegemea na mteja anataka kupata umeme wa njia ngapi. Kuna umeme wa njia moja na umeme wa njia tatu. Umeme wa njia tatu bei zake pia ziko tofauti. Kwa hiyo surveyor anapofika kuona umbali wa kutoka kwenye miundombinu mpaka kwa mteja, mteja anaweza akapata zile gharama ambayo ni quotation sasa ambayo anatakiwa kulipia TANESCO ili aweze kuingiziwa umeme. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja kwenye banda letu la TANESCO, kitengo cha huduma kwa wateja. Wataweza kupata majawabu ya maswali yao tofauti tofauti ambayo wanayo, au kama kuna kitu wanataka kuuliza pia wanaweza wakakifahamu. Kuna kodi ya majengo, wateja wengi wanauliza kwa nini mnakatwa kiasi fulani. Kwa wakija hapa tutaweza kuwafafanulia na kuwaambia sasa kiasi hichi ulichokata umekatwa kwa ajili ya kodi hii ya mwezi jana, na kiasi hichi kilichobaki utakilipa kwa taratibu zipi, ili kuweza kupunguza. Asante.
Kuna kitu hapa
Huduma ya maombi ya umeme kiganjani mwako.
Ni nini tena hili?
Hii ni application ambayo tumerahisisha huduma kwa wateja wetu. Mteja hana haja ya kufika katika ofisi zetu ili aweze kuweza kufanya maombi ya umeme. Uwe unatumia simu janja au kiswaswadu, unaweza ukapata huduma. Unapakua application yetu ya MiConnect, unaomba umeme na huduma inakufikia nyumbani. Huhitaji kabisa kufika ofisini, pale pale ulipo huduma inakufikia.
Wanakuja mafundi.
Ndio. Unapoingia kwenye application ya MiConnect unaomba umeme, ukishaomba umeme, mtaalamu ambaye amekufanyia wiring anapeleka ombi lako kwa mtaalamu wetu wa TANESCO, kisha surveyor wetu anafika nyumbani kwako anapima, akishapima unatumiwa control number, ukishatumiwa control number unalipia, huduma inakufikia nyumbani hapo hapo.
Kuna hii Jisoti tena jamani, TANESCO mambo ni mengi, yani tunaenda kidijitali zaidi. Hii Jisoti, Jisoti hii ikoje?
Ndio. Hii Jisoti ni huduma ambayo pia tunarahisisha huduma kwa wateja wetu. Mteja hatakiwi kufika ofisini. Kuna namba iko hapo chini ndio namba yetu ya Jisoti. Unapokuwa una changamoto yoyote, tatizo lolote, unaweza ukachati na mtoa huduma yetu popote pale unapokuwa.
Wow. Naweza nikachati na wewe, nikachati na mtoa huduma wa TANESCO.
Ndio. Ndio, kama yupo kazini unapata huduma hapo.
Hiyo namba itaje taratibu.
Ni 0748,
0748 55 00 00.
ndio, 55 00 00.
Inaitwa Jisoti.
Jisoti.
Wasiliana nasi kupitia WhatsApp namba 0748 55 000. Jamani, mjisoti.
TANESCO tunayangaza maisha yako.
Tunaangaza maisha
TANESCO tunayangaza maisha yako. Wakati TANESCO ikiendelea kuiangaza maisha yako bwana, kuna kitu kinaitwa mchongo ni piga bure tukuhudumie. Mchongo ni piga bure tukuhudumie.
Ile namba tuliokuwa tunaelezewa kule
Namba yetu ni ngapi?
180.
Bwana, TANESCO tunakwambiaje?
Tunayangaza maisha yako.
Tunayangaza.